Ni Mikiki Mikiki, mara hii tena imekwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi. Tuende sambamba hadi tamati, ikiwa kwamba leo hii inakwenda ulimwengu wa mchezo wa sataranji hapa nyumbani maarufu kama chess. Alafu niende moja kwa moja kuangazia kandanda ambayo timu ya taifa kabumbu Harambee Stars itakuwa inafunga safari ya kwenda Mauritius siku ya Jumamosi kwa ajili ya kipute na dimba la mataifa manne, ikiwa kwamba imeimarisha na kuhitimisha mazoezi yake rasmi Ijumaa. Alafu ikiwa kwamba sasa safari yake ikiwa ni ya Jumamosi, tayari waziri wa michezo Ababu Namwamba kwa hisani ya serikali kuu wametoa kitita kinono zaidi, shilingi zikiwa ni zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni 10, pesa nzito kabisa kwa ajili ya matayarisho kabambe ya Harambee Stars ambayo iko kule maeneo ya Mauritius, itakuwa inacheza na wenyeji Mauritius, timu ya taifa Djibouti sambamba na timu ya taifa ya Pakistan. Alafu ni wiki ambayo imetawaliwa kabisa na ulimwengu wa riadha, ambapo idara mbalimbali zimekwisha kuandaa mashindano yao ikiwemo idara ya NYS, idara ya polisi sambamba na idara ya jeshi ambayo awali ndio ilitangulia kuandaa mashindano yao ya riadha. Mashindano ya kitaifa yatakuwa yanafanyika kati ya tarehe 22 ya dumu hadi tarehe 24 katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mashindano makubwa kabisa hapa nyumbani ya riadha mwaka 2023. Haraka upesi nimlete ndani mgeni wangu mfanikishe siku ya leo. Yeye ni rais wa shirikisho la chess hapa nyumbani Kenya, Ben Wanjala ametenga muda wake kwa faida ya Mikiki Mikiki. Tena karibu sana.
Asante.
Nataka tuingie tu moja kwa moja. Mwanzo, leo ni siku kubwa sana kwamba mmealikwa kale katika maeneo ya Ikulu na rais mwenyewe kwa faida ya Talanta Hela. Mwanzo, unahisi vipi ukiwa miongoni mwa wale ambao wanakwenda kule maeneo ya Ikulu?
Kwanza nashukuru kwa minister wetu CS Namwamba kukumbuka kuwa wakati anakuwa na maendeleo kama hayo lazima pia aalike viranja kama sisi ambao tunasimamia spoti tofauti tofauti, kuhakikisha kuwa tunashuhudia na tunakuwa na katikati ya yale majadiliano. Talanta Hela ni wazo nzuri ambayo kwa hii serikali ambayo imeingia. Vile hapo nyuma tumeona wanamichezo wengi wameishi katika maisha ya uchochole baada ya kufanyia hili taifa mambo mengi, kuliwakilisha kimataifa na kuipa sifa nyingi, lakini baadaye wanakufa maisha wakiwa wameishi maisha magumu, maisha ya umaskini ambayo wengi wetu hatutarajii baada ya kupea hii nchi sifa nyingi. So kwangu nashukuru kwa sababu Talanta Hela inahakikisha kuwa wanaspoti pia wamepata at least kitu ambayo kitawafaidi maishani, ambayo nawaunga mkono.
100% kabisa ni serikali ya hasla kabisa. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto na atakuwa anaiandaa timu ya taifa kandanda Harambee Stars katika Ikulu ya Nairobi kwa faida kubwa kabisa ya kuipa ile baraka kwamba wakienda katika maeneo ya Mauritius wafanye kweli washinde dimba la mataifa manne. Timu ya taifa inahitimisha mazoezi yake katika uwanja wa wakfu wa M-Pesa maeneo ya Thika, kaunti ndogo ya Thika ndani ya kaunti nzima ya Kiambu. Toto Arege akiwa ameandamana na mpiga picha mahiri wa spoti hapa nyumbani Shamason Osiago, kwako wima kabisa. Toto Arege, kama unaniwahi, mazoezi ya Harambee Stars yakoje?
Mazoezi yameweza kukamilika hii leo na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars inatarajiwa kuondoka siku ya Jumamosi kuelekea Mauritius. Kumbuka kwamba timu hii ilikuwa inafanya maandalizi ya kucheza mechi nne za kirafiki za kimataifa. Mechi ya kwanza iliweza kufanyika mapema mwaka huu ambapo walicheza dhidi ya Iran, na kwa sasa nitakuwa najiunga na mchezaji mmoja wa timu ya Harambee Stars, Marcelo, karibu sana.
Asante, asante.
Maandalizi yamekuwaje kwa michuano hii ya kirafiki?
Maandalizi imekuwa poa, so tuko prepared kwa game ya Sunday na we hope for the best.
Hii inamaanisha nini kwa Kenya?
Inamaanisha football is back again because unajua tumekuwa for around one year tumekuwa outside football, so now we are back, we have another opportunity to make things right.
Ukiangalia tumekuwa nje kwa muda mrefu baada ya kufungiwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Hili lilikufunza nini kama mchezaji?
Ilinifunza vitu mengi because tuna live for football, so kama kazi na unajua international match ni important for the country and for the generation to come.
Kwa hivyo unaona kwamba Harambee Stars huenda ikafuzu kwenye kucheza kwenye mashindano ya kombe la dunia na mataifa bingwa barani Afrika?
Mi niko na hope, so it's about us to believe on ourselves na pia nchi I believe on us because every day tuna work hard. Sometimes unajua maybe the results are not good, they are not coming our way, but
Andikisha historia kwa mara ya kwanza. Na hapo awali kocha Firata akizungumza na waandishi wa habari alinyoosha kidole cha lawama kwetu sisi waandishi wa habari kutokana kwamba mchezaji ambaye ama ni mshambulizi wa Gor Mahia ambaye ndiye mfungaji bora na mabao 25 ambaye kwa sasa ameweza kujumuishwa kwenye kikosi hiki. Hapo awali kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Iran aliweza kutemwa kwenye kikosi hicho na ikaweza kuibua hisia mseto miongoni mwa mashabiki, miongoni mwa washikadau wa soka humu nchini. Lakini anauliza ikiwa Omala ameweza kuwekwa kwenye kikosi cha Stars hivi sasa, na mbona wanahabari wamzungumzii Elvis Rupia Machapo ambaye hakujumuishwa kwenye kikosi na ni miongoni mwa washambulizi bora ligi kuu humu nchini. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo yalijitokeza mapema hii leo, na unavyoona sasa wameondoka, wanaelekea State House, na dhani wanaenda kukutana na Rais William Ruto ambaye atakuwa na waaga rasmi wakati watakapokuwa wakienda nchini Mauritius kuweza kuwakilisha taifa katika mashindano hayo ya kirafiki. Makori, ni jambo ambalo nilikuwa nafuatilia sana. Najua Wakenya wanasubiria kwa hamu na gamu kuweza kuangalia Stars itakuwa inafanya vipi katika mashindano hayo.
Konto kabisa, Toto wa Rege, shughuli safi kabisa kutoka kwa wakfu wa M-Pesa maeneo ya Thika. Na Toto wa Rege ni mmoja kati waandishi ambao wanafuata kandanda hapa nyumbani kiundani, hasa ikiwa kandanda ya kinadada. Na iweka pembeni Harambee Stars kwa faida ya kumleta waziri wa michezo Ababu Namwamba, ambaye katika siku ya Alhamisi alitembelea timu ya taifa kabumbu Harambee Stars katika uwanja wa taifa wa Nyayo kwa heshima kubwa ya kuimotisha na kugharamia safari yao ya kwenda Mauritius kwa ajili ya kuwinda dimba la mataifa mane. Kwa mara ya kwanza Kenya inaanza kushiriki mashindano baada ya kuwa kwenye kibaridi kikubwa wakati ilikuwa inatumikia marufuku ya shirikisho la mpira miguu duniani FIFA, ambayo yalidumu kwa takriban ama zaidi ya mwaka mzima. Wakati ule aliyekuwa waziri Amina Mohamed alikuwa amehiari kulivunja na kulivunjilia mbali shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani kwa kile alichokitaja kwamba ni ubadhirifu wa hela. Na awali ya yote, rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF Nick Mwendwa hajapatikana na hatia yoyote na mahakama, yuko mtu huru na amerejelea shughuli zake katika shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani. Sasa Ababu Namwamba akitembelea Harambee Stars alitoa kauli yake na inakwenda sambamba kabisa na kauli ya rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani Nick Mwendwa. Tusikie walisema nini.
Tunataka timu yetu iweze kushindana jinsi inavyostahili. Hatungependa timu yetu ishindane kwa hali ambayo inatatanisha. Tunataka vijana watayarishwe inavyostahili, na ndio sababu tupo hapa. Tupo hapa kuanza hiyo safari rasmi. Kuja kwangu hapa ni dhihirisho dhati ya kwamba serikali iko tayari kuunga shirikisho la soka hapa nchini na kuunga timu zetu za kitaifa, timu za wanaume Harambee Stars na hata timu za kinadada Harambee Starlets, kuwaunga mkono vilivyo na kuhakikisha kwamba wanajitayarisha jinsi inavyostahili. Novemba inakaribia na tungependa kwamba ifikapo Novemba timu zetu zitakuwa tayari, na ndio sababu matayarisho kama haya ni muhimu zaidi. Safari ya kesho lazima ipangwe leo, na ikiwa tungependa kuona vijana wetu wakishindana inavyostahili, lazima pia tuwape support na tuwatayarishe inavyostahili. Matayarisho ni kama swala ambalo tunafanya hapa, kuhakikisha kwamba camp inafanywa vizuri, selection inafanywa kwa muda unaostahili, allowances zinalipwa jinsi inavyostahili, wanakuwa na mechi za matayarisho kama hizi mechi wanaenda kucheza kule Mauritius. Hivi majuzi walikuwa na mechi nyingine kule Iran, mechi ambayo vile vile serikali iligharamia, na niko hapa kuthibitisha kwamba serikali itaendelea kugharamia matayarisho ya timu zetu za kitaifa.
Waziri wa mwisho kuja Harambee Stars ilikuwepo 2016, ndio tulipata waziri anakuja kwa camp ya Harambee Stars. Kwa hivyo nashukuru leo nimesema kwamba tuko na support, unequivocal support kutoka kwa government, kutoka kwa president, kutoka kwa waziri, na leo umemsikia waziri mwenyewe akiongelelea. And so nashukuru sana, ni siku nzuri ya kuonyesha kwamba tena tunashikana mkono na serikali kufanya mambo ya football, kupanga. So yeye mwenyewe kuja ni vizuri na kuongelelea mambo ambayo tumepanga nao. Kwangu ni kusema asante na kuonyesha kwamba tumebadilisha mambo sana Kwa mambo yaliyokuwa mwaka uliopita. Wajua serikali ikija, sio kama vile mimi kuja kusema wameniambia nini. Sasa yeye mwenyewe umemsikia na amesema vile atafanya na vile amepanga. Sasa si maneno yangu, ni maneno ya serikali yenyewe. Mimi naweza tu kusema maneno ya football na maneno ya FKF na vile nimesema na vile nimeuliza, lakini leo umemsikia mwenyewe waziri ameongelelea maneno ya football, ameongelelea support ya national teams, ile atafanya siku zijayo, ile anafanya saa hizi, na support ambayo tumekuwa hatuna mbeleni, amesema atafanya na ashaanza kufanya tayari vile tunaongea. Sasa tunaenda Mauritius, tumelipanga hizi mechi 4, tumpe coach time, na umeona wiki hii tumesimamisha mechi zile zilikuwa weekendi, awe na timu yake, akae na team coach, kwa sababu tuligundua miaka iliyopita kwamba coach anahitaji muda kukaa na timu yake. Mbeleni coach anakaa na timu yake siku 2 anacheza, kupanga inakuwa ngumu. Sasa akikaa nao kwa camp, akiwajua, akiwapanga tena na tena, wakitrain wacheze, chances zetu za kupata success zinaongezeka. Mechi watacheza Mauritius Sunday mechi moja, midweek mechi moja, alafu Sunday nitakuwepo pale Mauritius wakicheza na Mauritius yenyewe, mechi za kujipima na kupanga. Mwezi wa 9 tutacheza tena. Tunapanga kucheza either Middle East ama Europe, mechi 2. Mwezi wa 10 tutacheza tena mechi zingine 2, ndio sasa mwezi wa 11 tujiandae kucheza katika qualifier zetu za World Cup. Tumeshapanga, tunangojea timu kadhaa zitupatie majibu. Wakishatupa majibu, kocha anachagua timu zile anataka. Tutaenda tena tucheze nje, tucheze Kenya, tungoje home and away November kucheza hapa Nairobi, katika hiyo time ya ku make sure kwamba hawa vijana watakuwa wako ready, and that is the best tunaweza kufanya. Tukishawa prepare sisi, unajua hatuchezi kwa kiwanja, tunacheza nje kama leo vile tumecheza, na hiyo ndio mpangilio tumefanya leo, na nashukuru sana. Katikati ya sasa na mwezi wa 11 tutacheza mechi angalau moja nyumbani, lakini lazima ukumbuke kwamba hivi viwanja viwili vitaanza kufanyiwa kazi. Vikianza kufanyiwa kazi ya AFCON, hatutacheza hapa nyumbani. Tutaipa hizi viwanja muda wa kutosha, kwa mara ya mwisho zifanyiwe kazi, ziwe viwanja viko sawa. Kwa hivyo waziri amehakikishia kwamba wanaanza kazi ya viwanja huu mwezi ukienda kuisha. Contractor atakuwa, kazi itaanza. Kazi ikianza, tutauliza Wakenya wangoje viwanja vitengezwe, kwa sababu hatutakuwa tunataka kucheza Kenya na viwanja pia vitengezwe. Kwa hivyo wakianza tutacheza Kenya, wakikosa kuanza, na natarajia sidhani, nafikiria kwamba Novemba tutakuwa na mechi moja, so katikati ya hapa na Kasarani hiyo mechi itachezwa hapo, alafu kutoka hapo tunaweza kusonga.
Mataifa muungano ya Afrika Mashariki yakiwa ni Kenya, Uganda na Tanzania yameshawasilisha maombi yao kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, likiwa chini ya Patrice Motsepe anatokea katika maeneo ya Afrika Kusini kwa ajili ya kuandaa kipute kizima cha kombe la mataifa ya bara Afrika mwaka 2027 iwapo Kenya itakuwa inaidhinishwa sambamba na Uganda na Tanzania. Tuambiane ukweli, tunaomba sana kwamba fainali labda ipigwe katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, itakuwa raha zaidi, itakuwa starehe kubwa Kenya na Uganda na Tanzania wakipewa nafasi hii ambayo kiukweli mara nyingi mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya mwisho kulishiriki kombe la mataifa ya Afrika miaka tena na chanika. Manake angalia, wametoka kwenye kibaridi cha kupigwa marufuku na FIFA, wamekuwa katika dimba la mataifa ya Afrika mwaka 2019 kule maeneo ya Misri, Cairo, na walikawia miaka takriban 15 hawajakwenda katika kombe la mataifa ya Afrika. Mkiwa wenyewe ndio mnakiandaa kipute, tiketi ni za moja kwa moja, hakuna labda kung'ang'ana kushiriki. Hata mkishiriki yale mashindano, tiketi huwa ni moja kwa moja kwamba Uganda, Tanzania na Kenya tiketi wanayo. Na naangalia rafu inatoka hapa nyumbani mwa Dennis the Menace Oliech, moja kati ya washambuliaji wakubwa kabisa wa kandanda hapa nyumbani, amesha staafu, anatokea katika mtaa wa Dagoretti. Na msanii mkuu Danko ananiambia tuko na Dennis the Menace Oliech, kuna mchuano nataka kuandaa hapa wa 5 star tournament katika maeneo ya Dagoretti, ndio mambo ya kwenda sambamba kabisa, makala ya 4, na anasema timu kwa sasa zinafanywa kusajiliwa hapa na pale. Kauli nzuri kabisa kutoka kule maeneo ya Dagoretti. Na angalia maeneo ya Munyaka, wanasema wanafuata kipute kwa karibu sana, sambamba na mikiki mikiki ya kandanda hapa nyumbani. Na iweka kandanda tena pembeni kwa heshima kubwa ya sataranji, mchezo wa chess ambao unapiga hatua kubwa taratibu hapa nyumbani. Rais anafanya kazi nzito. Ben Wanjala, turejee mahali tulikuwa mwanzo. Umekwisha kutoa kauli yako kuhusu maeneo ya kwenda Ikulu kwa faida kubwa ya Talanta Hela, na Mwanzo unamwonaje Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa tano William Samoei Ruto? Ni kama mtu ambaye anapenda spoti kijumla hapa nyumbani.
Kwa ujumla, rais yoyote mwenye amegombea uchaguzi ako na uwezo wa kupeana mawazo yake, na rais wetu alitupea mwelekeo akasema yeye anakuja kusupport bottom up. Na unaelewa bottom up ni ile ya kusaidia mwananchi wa chini wainue.
Watu wa chini ndio wainuke pia.
Na hiyo ndio chess inafanya, inaenda mashinani, inachukua yule mtoto ambaye hata hajafika Nairobi, akuje aone, acheze, na hata hakuna nafasi ya kuwakilisha nchi. Mtoto ambaye hangeweza kuwa na dream ya kuwa nafasi kama hiyo. Sasa sisi pia already tuko aligned, na tunashukuru kuwa hata yeye ametuhusisha. Jioni ya leo tunaenda kuongea na yeye. Sisi pia tumueleze bottom up lazima pia iwe kwa sport. Itusupport, tusaidie watoto wadogo kutoka mashinani na tukue. Chess ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika mashinani, na nafurahi sana kwa sababu pia itatusaidia.
Kimaoni yako, ukiangalia mahali tumetoka na mahali tulipo kwa sasa, kichess tunapiga hatua?
Hatua kubwa sana, hatua kubwa sana. Nitakurejesha tu nyuma. Hapo mwaka wa 2015 tulikuwa na wachezaji wachache sana. Wakati tunakuwa na mashindano tungekuwa na wachezaji kama 300. Kwa sasa tukiwa na mashindano tuko na wachezaji 3,000. Tournament moja. Hakuna mchezo yoyote ingine ambayo inakuwa na mashindano ya namba kubwa kama hiyo. Na inaonyesha tu umaarufu wa mchezo wa chess katika nchi yote. Wakati tumefanya utafiti unakuta wale wachezaji wametoka katika kaunti zote 45. Mimi najivunia kwa sababu chess inachezwa na watoto na watu wazima kutoka kaunti zote. Na hiyo ndio tunafaa tuwe tunafanya kuhakikisha kuwa kila mchezo imefika katika pembe zote za nchi na wananchi wote wanaweza fikia huo mchezo na wacheze na wafurahie, na wale wazuri wapewe nafasi ya kuwakilisha hili taifa kimataifa. Yeah.
Wapewe nafasi na fursa kubwa kwenda katika kitaifa na kimataifa. Na huu mwaka umekuwaje? Kuna wale ambao walikosa kwenda katika mashindano kwa sababu ya ufadhili hapa na pale.
Nimefurahi wakati nimeona minister wetu CS Namwamba akizungumzia katika support ya national team.
Kweli
Ni muhimu sana, lakini inafaa tuwe na usawa katika michezo,
ni muhimu. Sasa iwe muhimu kama ni kandanda, chess, riadha, kriketi, raga, yote na kuja pamoja.
ipewe nafasi.
Kwamba ukitoa huu mchango hapa, waziri unamsikia analia sana Wanjala, na ufanye hivyo waziri wetu.
Yes. Yeah. Wakati tunakuwa na michezo, vile ametembelea mchezo wa football, apate pia nafasi atembelee chess, kwa sababu sisi pia tunakuwa na mashindano kubwa.
Kweli.
Yeah, atembee, apee hawa wachezaji wetu motisha. Wakati tunakuja kwa ufadhili, isiwe tu timu moja ama mbili zinapewa nafasi. Wakati wengine wanakuja wanaambiwa hakuna hela. Hawa wana michezo wote huwa wamechagua sport ambayo wanataka watembee nayo. Wapewe nafasi pia kwa yule mchezo ambayo wamefurahia, wawakilishe nchi. Kwa sababu wakati Harambee Stars inaenda kuwakilisha nchi, pia kutakuwa na table tennis, wanaenda wanawakilisha nchi, tutakuwa na chess pale, na hiyo inachangia kupea nchi yetu umaarufu kimataifa. Na wakati inafika wakati wa ufadhili, wote wapewe usawa, kwa sababu wanasaidia kuwakilisha nchi yetu na kuipa sifa nyingi kimataifa. Kwa upande wa ajira, inafaa michezo iwe industry ambayo inaweza patia wananchi wetu ajira. Kwa sasa Chess Nairobi peke yake tuko na 500 trainers. Wale wanatafuta riziki yao kupitia kwa chess, kufunza mashule, kufunza wanafunzi ambayo wako nyumbani, wote kuwasaidia kujua huu mchezo. Hakuna kazi ingine wanafanya, full time coaches. Saa hizo ukisimamisha chess itaathiri watu zaidi ya 1,000 ambayo wanapata mapato yao kupitia kwa mchezo wa chess.
Najivunia kwa sababu tunasaidia kuongezea nafasi za kazi nchini. Ndio tunasema tusione tu michezo hii nyingine yenye inajulikana. Tuangalie michezo ingine ambayo imekuja na inasaidia pia kuchangia, kusaidia wananchi kufurahia michezo na pia kuwapea ajira. Yeah.
Kauli nzito kabisa yake Rais wa shirikisho la mchezo wa sataranji hapa nyumbani maarufu kama chess, Ben Wanjala, ambaye tuko naye ndani ya Mikiki Mikiki kwa faida ya kuangazia spoti ambazo kiukweli labda hazijapewa ule mwanya mkubwa na mawanda mapana kabisa kwa ajili ya kujulikana hapa nyumbani. Ndio maana anamuomba waziri wa michezo Ababu Namwamba kwamba akienda kuangalia kandanda pia angalie chess, akienda kuangalia chess pia angalie raga, akienda kuangalia raga pia angalie kriketi labda, na michezo ambayo labda tongi modo, michezo ambayo inakuwa lakini taratibu haina umaarufu mkubwa, ndio inajijenga. Mikiki Mikiki inakwenda mapumziko, lako ni utulio lipo.
Nauliza nani anaweza kulicheza sagarumba?
It's always a lituation situation on the biggest entertainment show on the land, Teen Republic. And this Saturday, it ain't no different because we're bringing you lineup moja hata kabisa.
Ndovu ni kuu,
Talk about the one and only Ndovu Kuu and the sensational Brandy Maina.
itabidi wanijue.
Nipe nikupe, come to the dance floor, babe.
We are also going to be bringing you Entanglement hitmaker, that is Concorde.
So I'ma go hard kama punch ya kushoto. Bonge, bonge.
Not forgetting amazing highlights of what has been trending both locally and internationally. Na kama kawaida, miondoko itakuwa courtesy of DJ Rickmo as well as amazing dancers in studio.
Imagine uko na flight alafu umepita kilo na 500 grams. Maze, maze nilijua hiyo mutura itaniharibia safari. Maze.
Job loss, especially if you've not done anything wrong, should not be shameful. You've not done anything wrong. Sini life.
You talked about a process they took before they let you go.
Right.
Deno anasemanga story ya ati vile wase hufutwa job kwa mjengo. We usikam kesho. Does the process help?
Yeah. It does help.
2 out of 3 Kenyan parents felt that they don't spend enough quality time with their kids. You can help change this by giving a generous voice to Storytime. Visit our library of homegrown audio stories at cadbury.africa and make storytime sweeter.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with a Madaraka offer till 30th June 2023. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Ni fahari yangu kwamba unazidi kuifuata Mikiki Mikiki Angani ndani ya NTV, kipindi hiki cha karne ya 21 naangazia masuala mapana ya spoti hapa nyumbani. Sisi huwa tunaipa kila spoti nafasi yake. Leo hii tuko katika ulimwengu wa sataranji maarufu kama chesa hapa nyumbani, na tungali napiga gumzo hapa na pale na rais mwenyewe ambaye ni Ben Wanjala. Mwanzo turejee mahali tulikuwa kwamba kalenda ya mwaka huu inakaaje, labda na turudi nyuma kidogo. Nimeona kule katika kaunti ya Kisii mliandaa mashindano makubwa, yalikuwa yepi na mwanzo yalikwenda kwendaje
Yeah, mwaka huu mara nyingi huwa tunakuwa na ile tunaita main events, na huwa tunaanza na National Youth, wale watoto wadogo kuanzia miaka 6 kufikia miaka 18. Na huko Kisii tumekuwa kule tukafanya mashindano makubwa sana ya kitaifa ambayo ilikuwa na wachezaji 3,200.
ya kitaifa?
Ndio nilikuwa nakuelezea, sisi ndio tunafanya the biggest sporting event kwa nchi nzima, na tukapata wale ambayo watawakilisha nchi na wataenda mashindano mbalimbali ambayo nitayasema tukiendelea. Na pia nashukuru governor wa Kisii, His Excellency Simba Arati, alisimama na sisi na akaona umaarufu wetu na vile tumesupport biashara ya Kisii, kwa sababu ukiwa na watu 3,000 hungepata nyumba ya kukaa Kisii. Tuliwapea biashara mzuri kwa hizo siku 4 tulikuwa kule na watu wakafurahia mchezo na mbwembwe ambazo zinaambatana nazo. Na kutokea pale tuka select national team. Tuko na teams karibu 4 kutokea tu kwa ile shindano. Timu ya kwanza inafaa iende Kazakhstan, ambayo ni St. Monica. Inafaa isafiri tarehe 3 mwezi wa 8 kuwakilisha nchi kwa World Team Championship. Baadaye tutakuwa na Africa Youth ambayo itafanyika kule Misri kutokea tarehe 1 hadi tarehe 9. Hao sasa ni wale categories under 12, under 10, under 12, under 16 hadi under 18. Wote watasafiri na tumechagua kwa kila category wachezaji watatu. Na hiyo sasa tumeomba waziri wetu atusaidie kwa sababu hao watoto ilifaa waende Greece.
Kweli
Kwa sababu ya ukosefu wa fedha hawakuenda. Na tunatarajia kuwa kulingana na bidii yenye hao watoto wameweka, wawasupport waende Misri. Na hapo niko na uhakika tutapata wale watapata medals ambayo itawapeleka to the World Championship. Then tukiendelea mwaka tutakuwa na National Championship. Watu wengi saa hii wanajua Kenya National Chess Championship ndio tournament kubwa zaidi nchini. Kwa sababu gani? Hiyo ndio inajaribu kuinua wachezaji wa chess. Tunawapatia zawadi ambazo zinawajenga maishani. Kwa miaka 3 tumekuwa tukipeana gari kwa mshindi wa National Championship.
ampewa gari mashine kweli.
Anapewa gari, amepewa 2018, 2019, 2022 na huu mwaka pia bado tutapeana. Na hatupeani kwa sababu tuko nayo, tunapeana kwa sababu tunataka tujenge wachezaji wajivunie mchezo wao, wawe na wanajivunia kwa miaka ambayo wameweka kufurahia mchezo wao. Na ndio tunasema talanta hela wakati inakuja inaingia tu kwa mambo ambayo chess inafanya, kwa sababu lazima tukue na vile tunasherehekea wachezaji, na wakati wanaenda nyumbani wakuwe na kitu ya kukumbuka kuwa walikuwa wachezaji wa kitaifa. Hiyo itakuwa Disemba, na tunaomba wahisani na sponsors wote wenye wana mawazo ya kusaidia vijana watembee na sisi ili pia tuwa support vijana.
Ukiangalia Wanjala, huu mchezo wa sataranji chess, huwa binafsi kama mimi nahitaji kuwa mchezaji wa aina gani? Nahitaji nini ndio niwe mchezaji bora wa sataranji? Na labda nahitaji kuwa na akili zaidi ama inakuwaje?
Bwana Makori, mchezo yoyote Wale watafiti wamesema ukiweka masaa 10,000 utakuwa mchezaji bora. Bora we mwenyewe ujitolee kujifunza na uweke hiyo masaa ya kutrain, utakuwa mchezaji bora vile muda inaendelea. Yego, yeye kuwa champion wa javelin aliweka muda wake. Wale wakimbiaji wetu wameweka muda yao. Ukitaka kuwa footballer, mtu asikwambia hauna talent. Ukiweka 10,000 hours utakuwa mchezaji bora. Chess haiko nyuma. Wengi wanafikiri wale wanacheza chess ni wale ni wa akili sana, wana akili nyingi. Hapana, mtu yoyote awe mtoto, awe mzee, awe kijana, anaweza jifunza chess na akuwe mchezaji bora. Kitu muhimu uweke bidii ya kujifunza na utafute pia coach, na tunaomba pia maybe vile tunaendelea pia ministry itakuwa inatusupport kupata wale coaches wa international wenye wana ujuzi zaidi ili tutoe wachezaji ambayo wako kiwango cha juu. Yeah. Na so wewe kama ungetaka kujifunza chess, mtu asikudanganye, lazima ukuwe mwakili. Mtu yoyote, chess inakusaidia actually kuwa mwakili na unakuwa bora wakati unaweka mazoezi. Yeah.
Na najaribu kuangalia swala umeligusia la makochi. Kuna wakati mmoja nimetembea katika maeneo ya Kitale na nikakwenda nyumbani kwao Kasidi, mmoja kati ya wachezaji wakubwa kabisa wanaoibukia hapa nyumbani. Na swala la ukochi huwa linawatatiza sana hasa mashinani. Ili swala mnalipangaje angalau kuliletea ule mwanga kwamba makochi pia wanakwenda mashinani, wanawapatia mafundisho hawa wachezaji ambao kiukweli wana kipaji kule mashinani?
Yeah. Hiyo imekuwa tatizo kubwa. Vile nilisema tuko na zaidi ya 1,000 wale macoaches ambayo wanafanya tu chess peke yake maishani mwao, na wale wachezaji wengi wako Nairobi. Ukienda mashinani hakuna coaches. Jana nimekuwa kule upande wa Bungoma, mashinani kabisa, unakuta watoto wako na hamu ya kucheza chess, lakini hakuna wale coaches ambayo wanaweza wasaidia. Kitu tunafanya, tuko na mazungumzo na Kenya Academy of Sport. Wiki ijayo tuko na mazungumzo na Chess Federation ya the World Chess Federation na Chess Kenya na Kenya Academy of Sport, tuweke mikakati ya kufunza hawa macoaches ambayo watatusaidia kwenda mashinani, na sisi tutapea upao wale wanatoka mashinani ili tuwe na coaches ambayo wanaweza kutusaidia kuprepare wale wenye wako mashinani.
Na pia najaribu kuangalia upande wa skuli. Shule huwa zinasaidia asilimia kubwa sana katika ukuzaji wa talanta upande wa chess,
Yeah. Talanta iko na stages karibu tano. Ya kwanza ni kuiona hiyo talanta. We call it identification.
kule kuigundua.
Kuigundua. Useme huyu akipewa nafasi atakuwa bora. Ya pili, baada ya kuiona ni kuikuza. Umsaidie aone kuwa ako na talanta na umupee vifaa ambavyo vinamsaidia kukua bora ama kufanya mazoezi. Na pia umpatie coaching. Na coaching lazima upee mtu mwenye ako uzoefu, sio tu kujua kucheza, but ako na ujuzi wa kupea hayo mafunzo. Ya tatu, ya nne, umpee nafasi ya kufanya mashindano, ya kuwa mashindano, na hayo mashindano acheze na watu wenye wako na ujuzi, hivyo ndio anapata pia ujuzi. Then ya mwisho ni kuhakikisha kuwa anafaidika na huo mchezo, kwa sababu hakuna haja uweke maanani yako yote pale na ulale njaa.
Kweli.
Lazima tuhakikishe kuwa huyu mchezaji wakati anaweka muda wake wote kwa huo mchezo atafaidika nao, lakini isiwe tu wale wanacheza mchezo fulani ndio wanafaidika, hao wengine wanaona kama ni mchezo ambayo ni wa kuharibu wakati. Lazima pia tukuwe na mbinu ya kusaidia hawa wachezaji pia wapate riziki kutoka kwa huo mchezo wakati wanacheza na wakati wanawakilisha hii nchi. Tunaita monetization. Wakati ukisoma maono ya Talanta Hela yanasaidia Hii michezo itakuwa aje isaidie hao wachezaji wakuwe na nafasi ya kujimudu kupitia huo mchezo. Yeah.
Na ukiangalia mwanzo, ukienda kule mashinani ndio najaribu kuangalia sana mwanzo kuipata ile bodi ya kuitumia kucheza chess, huwa wengi wanahangaika 100%. Na labda shirikisho mnafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba labda mnawafikia wale wa mashinani kabisa ambao labda wako katika, kwa mfano ngupe tu mfano wa shule moja pale nyumbani kwetu Nyakemincha, siku moja ishawahi kuburura mkia pale.
Yeah.
Najaribu kuangalia kumpata ule mwanafunzi yuko pale labda na kipaji, lakini inakuwa vigumu yeye kupata yani ule mwelekeo kwamba aende wapi, apate wapi ile bodi yenyewe na ndo aingie katika mchezo. Mnafanyaje?
Tuko na mikakati mingi. Moja yao ni kushikana na wahisani wa kimataifa kusaidia kupata zile boats. Na kwa sasa tumepata msaada kutoka kwa Kasparov Chess Foundation, yule alikuwa champion wa kitambo, alitupatia chessboard 5,000 na imesaidia sana kufikia zile mashinani, na tumekuwa tukiwapatia nafasi ya kwanza wale wanatoka mashinani. Na kuna pia shirika lingine inaitwa Gift of Chess ambayo ni shirika kutoka USA, Marekani, ambayo pia imetupatia chessboard ambayo inaenda kwa mashule. Vile nimekuzungumzia jana, nimekuwa kwa shule 7 nikipatiana zile boards kwa kule kule chini kabisa.
Jana kule Bungoma,
Yes, Bungoma ndani kabisa, mahali panaitwa Tongaren, na huko ndo mimi ninatoka. Tumepatiana chessboards kuhakikisha yule mtoto wa chini kabisa amefikiwa. Tukizungumza hivyo, pia kuna wengine, tuko na madam anaitwa Safina, ako Kisii, sasa kwenye Nyakemincha inatoka, ako kule amepewa pia, ataenda afikie hiyo shule inaitwa Nyakemincha.
bas ndio huko kuna nyumbani.
Na wengine wengi ambayo wamejitolea kuhakikisha kuwa zile sehemu ambazo hazijafikiwa na michezo nyingine ama chess imefikia na mtoto ana nafasi ya kucheza huo mchezo.
Mashinani kabisa.
Yeah.
Hasa katika skuli mnashirikianaje na shule? Labda kama shule nataka ije ishirikiane na shirikisho lenyewe, mwanzo ifanyeje ndio wafikie pia?
Yeah. Tumeweka website inaitwa Chess Kenya, na pia katika mitandao, unajua siku hizi information inapitia mitandao.
Kweli social media
Na tumetengeneza, yes, social media pages zote ziko na contacts ambao wanaweza kutufikia na watupee maombi yao. Lakini sisi pia tumeenda mashinani, tuko na wawakilishi katika kila sehemu kuhakikisha kuwa yoyote mwenye ana tamaa ya kucheza mchezo wa chess anafikiwa, na akishatufikia sisi tutampatia contact ya the local leader mwenye atamsaidia kuanzisha huo mchezo, tumtafutie chessboard at least aanze hiyo program. Na wakati tunaanza mashindano pia, mashindano inaanzia mashinani.
kweli
Wale wamefanya vizuri katika mashinani ndio tunawaleta sasa wanacheza katika kitaifa.
katika kitaifa.
Yeah.
Nataka utulie kidogo, niende nifanye fanye mawili matatu upande wa riadha, alafu nije tuhitimishe kabisa, manake ndo mikiki mikiki ya sataranji maarufu kama chess hapa nyumbani.
Asante.
Sasa majuzi tu nikazuru maeneo ya Yatta ndani ya kaunti ya Machakos kuangalia angalia mashindano ya NYS hapa nyumbani, mashindano ya riadha makala mwaka huu, na ni mwanzo tu wameidhinishwa na AK Athletics Kenya, shirikisho la riadha hapa nyumbani, kuandaa mashindano yao sawa tu na idara ya polisi, sawa na KDF. Sasa nikawa nimemtafuta kijana mmoja Ezra ambaye anatamba sana katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, na Kenya imekuwa katika mihangaiko mikubwa, maanake ule utawala wake umesitishwa na mara hii hatutambi sana katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Ezra mwenyewe nikamuwai wakati amekwisha kushinda, na akaniibia siri kwamba awali ya yote anataka kuwa kama baba yao Ezekiel Kemboi. Tusikie alisema nini.
Haikuwa rahisi. First nashukuru Mungu ambao wameniwezesha ni win hii race. Ingawa haikuwa rahisi, juu mazoezi yangu kidogo imeenda chini kwa sababu nimechange mahali na trainia. First nilikuwa Gilgil Training College, yani nimeenda kwingine juu ya maneno ya masomo. Tena mshukuru Mungu niko Nairobi.
Naangalia katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, Kenya ni kama kwa sasa ina yumba yumba. Labda wewe ndio tegemeo ama ndoto yako ni gani?
Ndoto yangu ni hivyo, Najaribu sana kung'ang'ana nikuwe mmoja wao ambao wanashiriki kwa hii dunia. So najikaza sana kwa training yangu.
Angalia mashindano yanakuja ya ulimwengu kule Budapest, Hungary. Labda ndoto ni gani katika mashindano ya ulimwengu?
Ndoto yangu ni kuwe mmoja wao ambao wanaweza kushiriki katika hizo mbio, ama niweze kuhudhuria, ama nikuwe mmoja wao katika mbio hizi za kurepresent Kenya. So najikaza sana.
Una miaka mingapi?
Niko na miaka 21 years.
Angalia miaka 21, una ndoto kubwa mbele yako. Labda unamuiga nani katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji? Ukimwangalia unasema nataka kuwa kama huyu.
Ezekiel Kemboi.
Kwa nini Kemboi?
Kwa sababu yeye tangu nikiwa mdogo kidogo nilikuwa napenda vile yeye anakimbia, anapea morale wenzake, yani wakiwa teamwork wanasukuma wote pamoja. So nikiona yeye nataka nikuwe kama yeye.
Angalia amestaafu na kwa sasa hamna mtu ambaye anachukua kiatu chake, labda ndio wewe.
Naomba Mungu ikuwe mimi. Maombi yangu ni hayo tu.
Utafanya nini ndio ufikie kiwango cha Ezekiel Kemboi baba yao?
Ni kujikaza tu kwa mazoezi na kuomba Mungu. Hakuna kitu kingine. Ni kuamini Mungu na ujiamini wewe mwenyewe.
Sasa pia nikamwahi Mary Kiari ambaye pia ni mmoja kati ya wadau katika NYS, nikawa nimemuuliza mawili matatu hasa upande wa kina dada wanafanya fanyaje.
Mimi naitwa Mary Kiarie, I'm a superintendent NYS.
Upande wa kina dada, unaonaje talanta, kiwango cha talanta?
Kwa saa hii tunaweza sema wamegrow, tunaona a great improvement kwa wanadada, especially kwa timing zao zimeenda juu, and we are hoping for the best.
Angalia juzi ameivunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 1500 Faith Kipyegon. Labda NYS siku moja mtatoa kina Faith?
Yeah, we hope so because sisi ndio tuko na the best age ya the youth, and we have a program of nurturing talents, na we are hoping one day sisi ndo tutakuwa na mshindi ambaye atashinda kwa the world.
Na hao wanariadha mnawatoa wapi?
Wanariadha wetu ni wale vijana wetu wenye tuna recruit from everywhere in the country. So when they come, we identify the talents, alafu tunakuza hizo talanta zao.
Alafu pia sio riadha peke yake.
Sio riadha peke yake, ni tunajumuisha talanta zote. Hiyo department ni department ya arts, ya sports and creative arts.
Naye mkuu ambaye anasimamia NYS upande wa spoti Madheka naye alitoa kauli yake, tusikie.
Mashindano ya NYS ya riadha yanafanyika hapa Yatta Machakos, yakoje?
Mashindano tulileta hapa Yatta kwa sababu this is a home ground. Tuliweza kuleta hapa kwa sababu tuliona kwamba higher charges za kwa uwanja kama Kasarani ama Nyayo it's too high, and we can also use that money to also do other things in the sporting field. We can also use to pay tokens to athletes.
Na mashindano yenyewe yamekuwaje? Ushindani umeuonaje?
Uko hali ya juu. Ukiangalia 20 meters umeona wewe mwenyewe ile time tumepata hapa ni kama time ile ambayo inapatikana katika also katika national championships. 10.7 is a good to start, and we are hoping that come 22nd we are going even to have one of our athletes join the national team.
NYS kuandaa mashindano yenyu inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba since when we are affiliated now ni mwaka ya pili and we have improved a lot. We believe in the forthcoming national championships will do more than what we did last year going forward.
Katika NYS mnafanyaje katika kukuza na kulea talanta?
Tumefanya mengi sana, tumetengeneza uwanja na sio riadha peke yake. Ukiangalia pia kwa uwanja kwa nyanja zingine kama ball games last month but one tulikuwa kule Mombasa, tulikuwa na third edition of ball games, and we have selected teams that we have joined them in the national leagues. For example, we have the rugby team that is will be doing the Masaku Sevens and the M Sevens. We have also other teams that have joined the national league, like we have the volleyball team and we have also the
Na kalenda inakaaje ya riadha?
Kalenda ya riadha. Nikiangalia Sio mbaya sana. Last before we affiliated tulikuwa tunafanya michezo yetu tukiwa offside the calendar, but since after affiliation now tume align na the national calendar ya Athletics Kenya.
Angalia uwanja kama huu, wanakimbia, hauna ule mkeka kukimbilia zulia, wanapata changamoto kweli kweli.
Ni kweli, lakini plans ziko underway. Tuko na uwanja mwingine ambao tunatengeneza kule Nairobi, and I believe kwamba hiyo ndio itakuwa model field yetu ya idara ya taifa.
Tutakuwa starehe zaidi pia niiweke pembeni riadha, nirejee hapa ndani ya studio ambapo tumekuwa tukipiga mbili tatu kuhusu sataranji maarufu kama chess na Ben Wanjala. Na awali ya yote tumesema mawili matatu mengi na ujumbe umefika, labda kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kitu ya kwanza ningependa kuomba wazazi, walimu na shule zote ambazo ziko na wanafunzi wa embrace mchezo wa chess kwa sababu iko na manufaa mengi kwa wanafunzi na watoto, hasa watoto even hata akiwa miaka 5, miaka 6 watafaidika zaidi wakati wanapewa hiyo nafasi. Kitu ya pili ningependa kuomba wadhamini huko nje. Chess iko na programs nyingi na ina support the youth na is a movement. Wakuja watu support. Tuko na National League ya 30 34 teams ambaye haina mdhamini. Tuko na National Championship ambayo iko na 3,000 wachezaji 3,000 ukiongeza na wanafunzi na officials ni kikundi kikubwa, haina mdhamini. Ukikuja National Championship ambayo inajenga vijana, ambayo tunaweka a lot of resources kusupport vijana wajimudu. Mimi saa hizi niko na vijana wanaendesha Uber kwa sababu wameipata kutoka kwa mashindano ya chess, na hiyo ndio tunajivunia. Wahisani wakuje waungane na sisi ili tujenge huu mchezo wa chess kama michezo ingine inaweza, kwa sababu sisi wote hatuwezi cheza mchezo mmoja.
Kweli
Lazima tupeane nafasi, michezo hii yote iwe na nafasi, wenye hawawezi hii waweze kucheza hii nyingine. Na ya mwisho ningependa kuomba serikali yetu kupitia kwa mpendwa na CS wetu mpendwa Ababu Namwamba ajaribu kusupport michezo yote, chess ikiwemo, kwa sababu kusema ukweli, ukilinganisha msaada ambayo chess inapata na hii michezo ingine ni kama tone la maji, yeah, na ni bahati upate.
kwa bahari.
Na ukiangalia in terms of capacity, sisi tuko na uwezo, tuko na uwezo, tutembee pamoja, watusupport. Na namshukuru kwa sababu yeye huwa anasikiza, na wakati anasikiza at least anatembea na sisi. Na wakati tunaenda State House, tunaomba Mheshimiwa Ruto aweke pia budget mzuri ya sportsmen. Bottom up sport is one of them, is one of the biggest industry in the country. Yeah, aendelee kutusupport na sisi pia tuendelee kukuza michezo vile tutaweza.
Ben Wanjala, asante sana kwa kutenga muda wako kufanikisha Mikiki Mikiki siku hii, na siku nyingine tena uje tupige shughuli, au sio?
Asante.
Amekuwa ni rais wa shirikisho la sataranji hapa nyumbani Ben Wanjala, ambaye amefanikisha Mikiki Mikiki. Joshua Makori mwanaspoti, naondoka ngani na kuibia siri kwamba ukweli na uongo, ukweli ni sawa na kule kufanyiwa upasuaji mahali unaugua. Ule upasuaji labda utakusaidia milele ukapona kabisa. Angalia uongo. Uongo ni sawa na kunywa painkiller. Painkiller ile ambayo nataka yani kwa muda itakupatia yale matumaini kwamba unapona pona, lakini kiukweli hauponi. We amua tu udanganya ama useme ukweli. Niite mwanaspoti niridhike zaidi. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni itakuwa ni Mikiki Mikiki ijayo. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.